Semina hii mimi nilimwelekeza mkaguzi wa ndani airatibu ili iweze kufanyika, ina umuhimu wake, na component ya ninyi ambao mmekuja ndio haswa niliwalenga. Kwa hakika ninaamini kwamba itakuwa yenye tija na ufanisi mkubwa. Kama mnavyofahamu kuwa usimamizi wa vihatarishi inawezekana wengine wakawa hawajui riski ni nyingi sana katika utendaji wetu. Inawezekana wakafikiri riski kwenye pesa tu. Kila idara kuna riski zake, kila idara kuna vihatarishi vyake, kila kitengo kuna vihatarishi vyake. Ndio maana mpo hapa ili mpate hayo mafunzo. Kwa nimekujeni kufungua tu washiriki na mabingwa wa usimamizi wa vihatarishi. Kwa kweli kama nilivyosema, mnafahamu kuwa usimamizi wa vihatarishi unahusiana hasa na utamaduni, taratibu za miundo inayoelekezwa kwenye usimamizi madhubuti wa fursa zinazowekana au zilizopo kwa ajili ya kudhibiti athari mbalimbali, hasa athari katika mazingira yetu ya kiutendaji kazi kila siku. Sekretarieti ya mkoa pamoja na makatibu tawala wa wilaya, ziko athari nyingi sana kama hatutabainisha na kudhibiti hizi riski. Hii niwaombe mtambueni madhumuni ya sera hii, sera ambayo inasimamia riski, sio mkoa wala sio wilaya, ni serikali iliamua kuwa na kitu hiki, na ndio maana mtaalamu huyu hapa. Naomba mtambue madhumuni ya sera hii ni kuwasilisha hasa falsafa ya dhamira ya sekretarieti ya mkoa wa Dar es Salaam katika usimamizi wa vihatarishi. Naomba kwa kifupi sana niongee malengo mahususi ya sera ya usimamizi wa vihatarishi katika mkoa hata katika taifa kwa ujumla. Moja ni kuwasilisha dhamira. Malengo haya ya leo ya semina hii hasa ni kuwasilisha kwenu dhamira ya sekretarieti ya mkoa wa Dar es Salaam katika usimamizi wa vihatarishi na kusaidia katika kufikia malengo yake ya kimkakati na kiutendaji. Pili, kurasimisha na kuwasilisha mbinu thabiti ya namna ya kudhibiti hatari hasa kwenye shughuli zote za sekretarieti ya mkoa wa Dar es Salaam, pamoja basi na kuanzisha utaratibu mzuri wa utoaji wa taarifa. Mnaweza mkaona iko hatari ya kutokea jambo ambalo linaweza kaathiri utendaji wetu wa kazi. Kupitia semina hii mtajifunza namna jinsi bora ya utoaji wa taarifa ili kudhibiti madhara yeyote ambayo yanaweza kutokea kwenye taasisi yetu na ikapelekea hasa kudhoofisha utendaji wetu wa kazi au kupata hasara kwenye taasisi yetu ya mkoa. Lakini tatu, kuhakikisha kwamba hatari zote kubwa kwa sekretarieti ya mkoa wa Dar es Salaam tunazitambua, tunazitathmini na inapobidi tunadhibiti, kwa Sababu majanga haya, riski ni majanga. Hata ukiona watabiri wa hali ya hewa wanasema kutatokea mvua nyingi sana, mvua nyingi inakuja na madhara. Umeona wanatoa taarifa, wakitoa taarifa tunaweka mazingira ya tahadhari ya namna ya kupambana na madhara yoyote ambayo yanatokea. Kwa hata sisi katika ofisi yetu ya mkuu wa mkoa, ofisi za wakuu wa wilaya, yako majanga mbalimbali ambayo yakutokea kwa sababu ya kutokutambua, kubaini na kuweka tahadhari ya namna ya kuzichukua tahadhari hizo ili isilete matatizo makubwa sana kwenye taasisi yetu au taasisi zetu. Lakini nne, kuweka uwajibikaji basi wa pamoja kwa wafanyakazi wote kwa ajili ya usimamizi wa hatari katika maeneo ya kiutendaji. Ndio maana kunakuwa na vikao vya kutathmini, vikao vya kupeana taarifa, vikao vya namna ya kupeana mikakati ya namna ya kudhibiti majanga yoyote ambayo yanaweza kutokea na yakaathiri taasisi yetu. Kwa lazima kuwe na mpango wa uwajibikaji, watu wafanye kazi waone namna jinsi ya kuweza kuwajibika. Lakini tano, malengo pia ni tunaona kama mkoa kuwataka sasa watumishi wote watambue ya kwamba usimamizi wa vihatarishi ni jukumu lao la msingi kiutendaji. Nataka mfahamu vyema tunaposema risk vyemene, na wengi waweza kufikiria tu riski kwenye fedha. Rahasha, sio fedha peke yake. Fedha inaweza ikawa ni rust, lakini riski ziko nyingi sana katika maeneo mengi. Kwenye utawala pia kuna riski. Ukiona viashiria vya watu kuchelewa chelewa kazini, unaona watu wanatoka bila utaratibu wa muda kuzingatia, hajulikani ameenda wapi, is very risky. Manake linaweza kutokea janga la kufukuzwa watu wengi kwa sababu hatujafanya mitigation mapema kabla ile tabia haijaota nini mizizi. Lakini ukiona kuna dalili za watumishi kutoroka toroka au kuchelewa kufika kazini, ni lazima uzikombati mapema na lazima utoe awareness kwa wasimamizi wengi, kwa sababu otherwise iko riski ya kufukuza watu wengi kazi. Na ndio maana kuna STK za namna ya kusimamia nidhamu ya watumishi. Unaweza ukaona pia kwenye uchumi na uzalishaji kuna shughuli nyingi sana za kiuchumi na uzalishaji, nako pia kuna riski. Unaweza ukawa na maviwanda mengi, lakini uzalishaji ule ukaangalia, usiangalie pia mazingira. Kwa mfano kwa Dar es Salaam mnaona mvua nyingi zimepiga, makorongo mengi yameharibika, viwanda vingi vingine viko karibu na nini na makorongo. Unaona ardhi inameng'enyuka kidogo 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 kidogo, kwa kuna riski ya kiwanda kubomoka na kuondoka na maji. Sasa usipochukua tahadhari mapema, maana yake athari zinaendelea kuwa kubwa na baadaye kuna riski ya kiwanda kudondoka. The same kwa mfano viwanda na biashara, uwekezaji, kuna riski zake. Mipango, msipo plani vizuri, kwa sababu poor planning inakwenda kwenye failure katika taasisi. Mipango na uratibu ndio think tank ya mkoa. Yaani mipango, idara ya mipango ikilala, no project write up, no kuna riski baada ya muda fulani mkoa ukakosa nini, ukakosa miradi. Tusiwe na miradi mikubwa. Kwa riski inategemeana ni scenario ya yani mazingira gani ambayo unayazungumzia. Kwa kategori za riski au maeneo ya riski unaidadavua katika mazingira tofauti tofauti. Kwa kila shughuli unayoifanya ina some element of risk.
Kwa hiyo kupitia hapa ninaamini mtajua vizuri habari ya riski, na ndio maana mtaalamu amekuja ili awapitishe muone katika mazingira mbalimbali. The same ukienda kwenye hospitali kwa RMO, nadhani usipowasimamia vizuri madaktari bingwa kwenye hospitali wakajua wajibu wao, wakaatendi kazini vizuri, yani wasipojua hiyo, maana kuna riski ya watu kufa wengi, kwa sababu madaktari bingwa wana ubobezi ambao ni lazima wawe karibu na nani? Na wagonjwa. Sasa ukiona daktari amekwenda kulala wakati yuko zamu, wanahudumia hawa intern doctors, maana yake nini? Kuna riski ya wagonjwa kufa kwa sababu ya kukosa daktari bingwa on time.